Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Songwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, katibu, kamati ya siasa wote, kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini watumishi, wakuu wa idara, wataalamu mbalimbali na wote ambao tumeongozana na tuliopo hapa. Awali ya yote, naomba kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ametulinda katika zoezi letu lote mpaka leo tumekutana hapa tukiwa salama salimini. Pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi hii kwamba katika mkusanyiko huu ambao wewe unataka utoe neno washukuru wasaidizi wako, umenitanguliza mimi nianze kuwa wa kwanza. Basi na mimi naomba nichukue nafasi hii sasa kwanza kukushukuru wewe binafsi kabisa, lakini pili kuwashukuru viongozi wa chama, mkurugenzi mtendaji na wasaidizi wake wote bila unafiki. Hakika wametuheshimisha. Hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nadhani umeona mwenyewe zoezi letu limekwenda vizuri, wala hatuna maneno mengi zaidi ya kusema tunawashukuru sana. Tunakushukuru sana wewe jinsi unavyotuunganisha. Tunakushukuru wewe jinsi unavyoisimamia serikali ndani ya wilaya hii ya Songwe. Naendelea kusema kama mazuri yapo hatutaacha, midomo yetu haitafumba, haitanyamaza. Tutasema daima kwa kazi mnayotufanyia nyie watu wawili. Hakika Mheshimiwa DC, huyu mama anafanya kazi.
Simama. Eh, sana sana.
Mimi ndio katibu wangu. Kwa kweli naomba nimpongeze sana na Mungu ambariki. Ni mbunifu, kazi anayofanya mama ni ya mfano. Mungu akubariki, akuongezee maisha marefu na afya njema, uendelee kututumikia. Mimi naomba nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru mkurugenzi, niwashukuru waheshimiwa madiwani. Sisi tuko kwenye baraza la madiwani, mambo ya msingi hatubishani. Ndio maana unaona mahela yanakwenda huko kila sehemu, tunafanya kazi vizuri. Lakini washukuru sana wakuu wa idara. Ile kazi sio rahisi, ni kazi ngumu.